Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTV TZ. Poof, Munyama.
Mwanangu bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao amekataa mwaliko wa Harmonize.
Yes.
Ni kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz akienda kwenye show ama kwenye tamasha la Harmonize atajishushia heshima yake, kwamba yeye ni msanii mkubwa anaenda kwenye tamasha la msanii mdogo?
Sasa Diamond leo aende kwenye show ya Harmonize ajishushie heshima?
Mimi ndo Simba mimi, hebu niache dogo.
Yaani neno la kusema eti mimi kwenda kwa fulani nitajishushia heshima. Una heshima gani wewe mbele za wenye heshima?
Mimi ndo Mwambino mimi.
Wewe Muislamu unavaa maeleni, unasuka manywele, unafanya vitu vyote, unaniambia una heshima mbele za wenye heshima.
Wasanii kukataana kwenye mialiko kunaleta picha gani kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia game ya muziki?
Mziki kufa. Mziki kufanyaje? Mziki kufa. Kwa sababu wewe ukienda kuangalia mziki wa Nigeria ulivyokimbia kimbia mpaka kuja kutuacha Bongo unashangaa. Lakini wenzetu wa Nigeria bado wanaimba story zile zile ambazo watu walikuwa wanaimba hapa zamani, akina Duli, akina Juma Nature, Salome juu ya kaburi lako nalia. Yani vitu fulani story. Wa Nigeria bado wanaimba story zile zile, ila ni swaga tu zilizopo. Sisi bado tumebadilika. Tumeufanya mziki mfupi, mdundo mwingi, cha kujifunza hakuna. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana utake usitake mziki kufa. Kwa sababu hatufanyi mziki, tunafanya hayo ulioyasema nini?
Makiki hayo.
Asante.
Maskendo.
Maigizo hayo.
Vipi lakini Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz angeenda pale kwenye show ya Harmonize, unadhani vibe lingekuwaje?
Umemwita jina gani?
Anaitwa Mwambino Mondi. Sio unamuita Mwambino siku hizi?
Nani?
Mwambino.
Yaani mwenyewe Diamond anajua kwamba nikienda pale mimi nitakuwaje.
Atafunika tamasha nini?
Tuachane na kufunika tamasha. Sisi tunaelewana. Tunakuja kwenye anapoenda kwenye msaada anaoenda kuupeleka yeye. Msaada wake una kima gani? Yaani Diamond anaona kabisa ninapoenda pale msaada wangu mimi huu ni mkubwa zaidi hata kikipato katika kuingiza kwenye lile tukio, niko kwenye maisha ya kibinadamu. Tunaelewana? Habari tena za kuniambia atafunika sijui na nini na nini, hayo mimi siyajui kwa sababu sijaona hilo tukio bado halijafikia sehemu yake ya mimi kuliona. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba atafunika wakati na huyo Harmonize sijui amejipangaje au yukoje, ila kikubwa kile yeye anachokifanya, anachokitoa. Nimekuomba 100 ukanipa 10,000, napata picha gani? Kwa hiyo Diamond peke yake akienda kwenye show ya yule, yani yeye mwenyewe ni chanzo kikubwa cha mapato, full stop. Twende na lingine.
E bwana mtazamaji, bila shaka umesikia na umeona madini ya Rahim Kibega amezungumza baada ya kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba yeye hawezi kwenda kwenye show ya mwanamuziki Harmonize japo amealikwa. Anasema kwamba Harmonize anataka upepo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi kama Diamond Platnumz siwezi kanyaga wala kuonekana kwenye show ama tamasha hili la mwanamuziki Harmonize ambalo tamasha lenyewe linaitwa Harmo Night. Kwa hiyo Diamond amegoma. Mtazamaji, unaweza kusema chochote hapo baada ya Diamond Platnumz kukataa kwenye tamasha la mwanamuziki Harmonize.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTV TZ. Poof, Munyama.